Karibu tena ndani ya Adha ya Laana, makala Jamii Yetu. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi leo tunaangazia kwamba kweli waweza kuwa wateseka, wahangaika kutafuta suluhu pasina mafanikio, kumbe ni matokeo ya laana. Yawezekana vipi? Amini usiamini, familia ya Phyllis inapitia hilo. Kule kwenu ulikozaliwa, mahali mama yako alikuzaa wakakulea kule, wanasema nini kuhusu familia yenu sasa baada ya kuona ile shida imekupata na familia yako?
Sasa tukaagi sijui ananichukuaje, sijui kwa ajili hatukai pamoja, hata wako mbali sana. Sasa isipokuwa mtu aongee na huku habari ya kukaa pamoja na kuongea habari, mimi siwezi sema wao habari yao.
Mume wako amekufa lakini ako na watu wake, si ndio? Na wanajua kwamba ulizaa na kijana wao watoto. Wanawaangalia, wamewatenga ama hebu nieleze kidogo.
Oh. Hiyo ilifika hapo mwisho na ikafika mwisho. Hata za zenye nilikuwa huku, mama mzazi alikuwa hakuwa ananitaka. Mama mzazi bwana hanitaki.
Ni kwa sababu ya ile shida inawakumba ama ni kwa sababu gani?
Mi sasa si unajua roho ya mtu ndio inatumanga mtu ajue mtu ni mtu na mimi ni mimi. Na nitaweza kuwa kama wewe na nitaweza kuwa kama ule. Hakuna mtu anajua. Yote yanajulikana na Mungu.
Wewe mwenyewe ushaenda hospitalini kuangaliwa miguu?
Laana haiwezi kulipeleka hospitali. Haiwezi julikana ni ugonjwa gani kwa ajili huko nyumbani.
Na ndio naona hivi ena, unapata mtu anakuwa mgonjwa, watu wanamwangalia wanasema huyu apelekwe Kijabe, huyu apelekwe Kenyatta. Huku kuna mashini za aina zote, unafanywa CT scan, unafanywa nini, hakuna ugonjwa unapatikana. Unaambiwa wewe rudi kwenyu nyumbani ukatafute nini inakuharibu, nini inakudhuru. Ni kwa sababu mashini haiwezi ona na haiwezi jua maneno ambao ni ya kimila za Kiafrika.
Ushaikaa chini hivi ukaanza kufikiria vile maisha imeenda na watoto, ukaanza kusikia vibaya ama kuanza kufikiria mambo mbaya?
Mimi napenda hawa watoto wangu, ukicheza na hao ni moyo wangu unacheza nao. Ninasema tule shida, tunywe shida, tukae shida, lakini Mungu ako pamoja na sisi. Na tutadumu venye siku yenye ataona maisha yetu imeisha dunia, swa si atamalizana na sisi. Na kwa ajili tuko uhai, si mimi ni kama wewe, si kwenda ndio tu shida. Nini nyingine ulimwengu? Kuna shida. Mi sionagi shida, isipokuwa nasikiaga ubaya mtu akinidhihaki. Usinicheke kilema, usije kuwa kilema. Kwa ajili haijulikani ya kesho. Ila yajulikana na mwenyewe. Mungu ndio ajua yote na afanya yote. Hata hii ninayo ni siku chache tu. Mungu akuje afanye kitu kwa ajili ananipenda na mimi ninampenda.
Ushawahi tembea barabarani ukaona hao watu wakikudhihaki?
Wengi sana. Hata wanaenda venye ninaenda. Hata kuna jina nimesaa bandikwa. Hata mzee kuniliko ananiita shosho. Mzee kuniliko mama wa mama yangu ananiita shosho. Ni sawa. Kwa ajili mimi ni shosho wa watoto. Hata ukiniita shosho si ni sawa. Hivyo unaniona niko. Sio venye Mungu ananiona niko.
Na wajukuu wako pia wako na hii shida?
Shida ni mwenye ninaitwa. Mwenye naitwa jina langu ndio ako na shida. Hao wengine sio sana, lakini wanaendaga hivyo hivyo. Wana nini, wanakuwaga hivyo wakubwa wakiwa wakubwa.
Mimi ni mjukuu wa kwanza wa Phyllis. Kwa majina ni Eliud Thuku. Nilimaliza shule ya mwaka huu. Nilikuwa nasomea shule ya msingi ya Mission in Action. Nilipata alama 254. Nimejaribu kufikiria lakini sijawahi pata jibu lolote. Kila wakati nikijipata kwa shida najiuliza, je, mimi niko na shida na natembea, je, mzazi wangu anapata shida ngapi? Saa zingine naenda kazi naomba, lakini hakuna kazi yenye tena pata.
Kubaguliwa hapa na pale. Saa kama wenye wako na miguu mizuri wanaitiwa vibarua, sisi tunaangaliwa lakini Mungu hajakaa kama mwanadamu. Mungu anatupigania kwa kila vita. Juu jambo ya Mungu ni kubwa. Mungu penye ametutoa na penye ametupeleka, hatuwezi kusema hatuwezi mshukuru. Tutashukuru Mungu kwa kila njia.
Najiuliza maswali nyingi sana. Hata watoto wakienda shule, natoka hii nyumba asubuhi naenda nakaa huko. Roho ingine ya shetani inakuja kuliko hiyo dawa umeona ikiwekwa hapo. Hiyo nilikuwa nataka kukunywa niondoke hii dunia. Maisha yangu ikaondoke, watoto waache venye watakaa hivyo. Lakini Mungu saa yenye shetani ananivuruta, Mungu naye ananivuruta na nguvu nisiende kufanya hiyo kitendo. Naambia Mungu asante kwa sababu nikikunywa hiyo dawa naacha watoto wangu na shida mara shida. Sasa naambia Mungu asante kwa sababu imeondoka kwa nyumba bila kuweka kwa hii mdomo yangu.
Hata nikijaribu, nijaribu, niombe, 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 ninakuja kuna pahali nitasema vibaya kwa ajili ya uchungu. Sio? Nitasema ubaya kwa ajili ya uchungu wa roho. Sasa ukiniombea wewe utaenda direct, itakuwa breakthrough. Lakini yangu itaweza kuwa na makosa nyingi sana kwa ajili ya uchungu na kuangalia kama ningekuwa mzima ningekuwa hapa. Kama ningekuwa mzima mungekuja hapa kwetu? Hamungekuja, hamungenijua. Sasa mnanijua kwa ajili ya kenye ninayo. Na Mungu abariki Peter kabisa kabisa, hata sijui niseme nini.
Huyu Peter ambaye Phyllis amemzungumza sana mpaka akashikwa na hisia ni nani na aliifahamu vipi hii familia?
Huyu mama ndiye mama ambaye amenilea, naweza sema amenilea, maanake pale awali mtoto alikuwa ni mwana wa jamii, na kwa hivyo ni familia niliyoifahamu kama ya watu ambao hata ingawa wana ule ulemavu, ni familia ya watu ambao walikuwa na jishughulisha kwa kujifanyia kazi ili waweze kujikithi. Kwa mfano kulima shamba, ungepata wanalima. Mie mwenyewe nimeshuhudia hayo, na hivyo basi naelewa kwamba ni watu ambao kando na ulemavu si watu ambao wanategemea jamii ili kuombaomba, ni watu wako tayari kujitafutia.
Unajua kenye kinaendelea mami, shida inakujaga ama mafikirio inakujaga kama watoto, kama ni mimi peke yangu. Sasa nimezaa na hao wenye watazaa watakuwa aje? Si wataenea, yani si
Kizazi.
kitaendelea tu. Sasa mi naliaga Na uchungu wangu ni hata mimi nikifa bila kuwa mzima mwili, niwe mzima roho, nibaki hawa watoto wabaki kama wa mtu ataweza kupimiwa mabuti ajirimie, kama mtu ataweza kujifanyia makazi kama yenye mnafanya. Mungu kama ataweza kunijalia nione mambo mengine, taweza kusema niende yani nitafutie watoto wangu. Nitafutie watoto wangu. Mungu anijalie nione pahali pa kutafutia watoto wangu.
Kwa sababu ya hali unayopitia kufanya shughuli zako za nyumba, kufanya yani shughuli zako tu zile mama anafanyanga za nyumba, unafanya vizuri ama uko na shida?
Mimi hakuna hata shamba hii ni mimi nimejirimia. Ninajikazaga kiuno kwa ajili mimi ni mama, alikuwa anajifanyia makazi yake, mwenye alikuwa anajifanyia biashara zake, lakini wa leo utaweza kunikuta hapa useme huyu ana ni kuzaliwa, lakini hapana, sio kuzaliwa. Ni kujikuta, nilijikuta kwa ajili Kenya, sikukula, sikukiona, si hata jui, sijui hata ni nini, lakini nilijikuta. Hayo yote yamenipata kwa kusudi la Mungu, kwa ajili sio kusudi la mimi. Kwa ajili nikiulizwa nikae mzuri nitaweza kusema ndio, lakini Mungu kwa ajili ndio alikuwa amesada andaa hichi, yani si laana ni Mungu ulisema atafikisha watoto kwa laana na hao wazee wa zamani, na alifikisha, na ilinikuta. Si mimi ni mmoja wa wao wenye wanatimisha hiyo laana kwa ajili, si ilinikuta, sikuitarajia, sikuenda kuinunua, sikuenda kuileta, lakini ilinikuta. Lakini la kufanya ni kumngoja Mungu. Maisha yangu nimeikabidhi mkononi mwa Mungu.
Mbali na kwamba wanapitia changamoto si haba, tamanio la Phyllis ni kwamba angalau basi kizazi kijacho katika hii familia yake kiepukane na hili tatizo. Lakini swali ambalo najiuliza hapa ni kwamba je, kweli kuna laana? Na hii laana kweli inafanya kazi? Na inawezekana kwamba kweli ikakupata? Ikiwa kwamba Phyllis ni mmojawapo wa waathiriwa wa laana na matokeo yanaonekana dhahiri, ni jinsi gani ambavyo unaweza kujiepusha na laana? Ena Eli Luseno, Jamii Yetu, kutoka eneo la Lanet, viungani mwa mji wa Nakuru.